Mtazamaji, karibu. Hivi sasa ni saa 7 mchana, umewadia saa za kuwaarifu taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, lakini tunaanza na yaliyomo.
Though we are a democracy, but we need leaders who have clarity of vision.
I want to tell you, Mr. Prime Minister, we are walking in the footsteps of Malaysia, and we hope to catch up with you soon.
Serikali ya Kenya na Malaysia zatia saini mikataba ya ushirikiano ikiwemo ya kibiashara.
I want to be an MP who performs, who gives people what they deserve. I want to make life good for them, good life.
Serikali ya UDA imebakisha mbinu moja tu, mbinu ya kutumia pesa.
Viongozi wa serikali na upinzani wafanya kampeni za mwisho mwisho za uchaguzi mdogo maeneo tofauti.
Our caution this December is, can we travel safely? Just plan our journeys. Take some time to plan your journey.
Tumejiunga na dhehebu hili la kanisa la AIC kwa kikao hiki cha kina mama ili kuwahamasisha kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya.
Na NACADA yawataka viongozi wa kidini na wazazi kusaidia na kuhamasisha vijana dhidi ya matumizi ya vileo. Karibu. Kampeni za uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi huu zinakamilika leo, wagombea wakiwa kwenye harakati za lala salama kuwashawishi wapiga kura kuwaunga mkono. Tujiunge sasa kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To ambaye yuko katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, atujuze yanayojiri huko. Emmanuel.
Naam, asante sana Nimrod. Tuko katika shule ya msingi ya Gitiburi hapa katika eneo bunge la Mbeere North ambapo kampeni zinafika kwenye mkondo wa lala salama, na kwa sasa tunatarajia kwamba mbunge mtarajiwa ama yule ambaye anagombea katika eneo bunge hili ambaye ni Leonard Muriuki wa Muthende atakuwa anafika hapa mwendo wa saa 8 hivi. Kwa sasa yuko kilomita kadhaa kutoka eneo hili ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki anaongoza kampeni nyingine pale kabla ya kufika hapa ambapo kitakuwa ndipo kilele cha kampeni hizo. Mgombea wa chama cha DP ambaye ni mgombea ambaye pia ni mgombea tajika katika kinyang'anyiro hichi, Newton Kariuki atakuwa pia tulikuwa tumezungumza naye asubuhi akisema kwamba anaendelea na kampeni za kutoka kwa nyumba moja hadi nyingine, ambapo anaendelea kuwashawishi wapiga kura katika eneo bunge hili kuweza kumuunga mkono. Na kwa sasa wakazi wa eneo hili wamefika hapa katika shule hii ya msingi ya Gitiburi kuendelea kungoja na kutaka kujua ni yapi atakayojiri wakati huo. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunatarajia. Kuna wagombea takriban 9 ambao wamepewa idhini ya kugombea, lakini wote tumejua kwamba wamekuwa kwenye kampeni, lakini kinyang'anyiro hichi haswa ni kati ya mgombea wa chama cha UDA wa Muthende pamoja na mgombea wa chama cha DP ambaye anapigiwa upatu zaidi na upande wa upinzani kuweza kumrithi aliyekuwa mbunge wa eneo hili Waziri Geoffrey Ruku katika kinyang'anyiro hicho cha Novemba 27. Na kwa hivyo hali iko hivyo hapa katika eneo bunge hili, hali ni tulivu. Wakazi wamejitokeza, wanangoja kujua ni lini wanapiga kura. Kuna wapiga kura 55,000 ambao wamesajiliwa kuweza kushiriki kwenye ngarambe hiyo ya Alhamisi, lakini tunatarajia kwamba labda kuna wengine ambao hawatajitokeza kulingana na historia ya kupiga kura, lakini ugombeaji ama kinyang'anyiro kikubwa kiko katika wadi tatu ambazo ziko katika eneo bunge hili. Kwa hivyo tutakuwa tunakujuza atakayojiri baadaye katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Asante sana Emmanuel To akiripoti kutoka eneo bunge la Mbeere Kaskazini. Kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya na Malaysia zimetia saini mikataba kadhaa ya uhusiano wa kibiashara na miradi ya maendeleo. Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar bin Ibrahim ambaye yuko humu nchini kwa ziara rasmi ya kiserikali amesifu mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kulingana naye, mpango huo utainua maisha ya watu maskini wasio na uwezo wa kumiliki nyumba.
Though we are a democracy, but we need leaders who have clarity of vision, we have firm determination, because otherwise we'll be left behind. And you, President, I'm particularly not only excited, but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa.
We agreed to elevate our bilateral architecture by upgrading to a strategic bilateral partnership, ensuring that our cooperation advances with purpose and structure. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. In this regard, I welcome Your Excellency's agreement to eliminate tariffs on agricultural produce and beef, a significant step that will open new market opportunities for Kenyan farmers and strengthen the commercial foundation of our partnership.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amefika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu ugatuzi na mahusiano ya kati ya serikali kujibu maswali kuhusu matumizi ya fedha za maendeleo za mwaka 2022-2023. Miongoni mwa maswali yanayofafanua ni pamoja na ulipaji wa madeni aliyoyakuta kutoka shilingi bilioni 118 hadi kufikia bilioni 86 kwa sasa. Aidha, ameeleza kuwa kugeuza mfumo wa ulipaji huduma za Nairobi kuwa wa kidijitali kumeongeza mapato ya kaunti kutoka takriban shilingi bilioni 10 hadi bilioni 13.8.
Money through the National Assembly to settle those bills. So the pace is not quick, and that delays handing over. And even when I said we have no stalled projects, if you look at what I've listed, a lot of them are what had remained and under NMS that is now being brought back to us, and then before my time. Yeah, but within our time, all projects have been funded. Further to that, Senator Chair, there are no projects that we have said should not be completed from previous administrations. It will be a great disservice to Nairobians if the second governor abandons all the projects initiated by the first governor. And then the third governor, now you know we've had a few in Nairobi, that I say I didn't like the previous one and I leave his projects. Chair, we started with Governor Kidero's projects that were not concluded. The one which is really for me a painful one is the rehabilitation center.
Wagombea huru kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge cha Kasipul kaunti ya Homa Bay wanaitaka tume ya uchaguzi IEBC kuhakikisha uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. James Latano alifuatilia msururu wa kampeni katika eneo bunge la Kasipul na ameandaa taarifa ifuatayo.
Dakika ni za lala salama kwenye kampeni za uchaguzi mdogo eneo bunge la Kasipul kaunti ya Homa Bay. Hii ikiwa mojawapo wa misururu ya kampeni za mgombea huru wa tikiti cha eneo bunge la Kasipul Philip Nahashon Aroko katika eneo la Kodera. Kiongozi huyu anafahamu fika uzito wa kupimana nguvu na wanachungwa katika eneo hili ambalo tangu jadi limekuwa ngome ya chama cha ODM.
I want to be an MP who performs, who gives people what they deserve. I want to make life good for them, good life. So good life means they need to have water, they need to have electricity, they need to have good roads, they need to have good health. There should be food here. You understand? Yeah, these people should not suffer. They should not go to farm for people for 2,000, 3,000. No. They should be making their food. We need to enlighten our people and give them courage that it is possible. I believe it is possible.
Yeah.
Wito wa amani ukisheheni kwenye ndimi zao, kikosi hiki kimehakikisha kutamatisha kampeni zao kwa njia ya amani na kuhakikisha kila mwana Kasipul amepata haki yake ya kupiga kura kwenye uchaguzi ndogo Alhamisi ijayo.
So I just pray that we maintain it peaceful, and we are also asking the government that for them to restore the dignity of Kasipul, we must have a fair election where there's no intimidation, because we're not going to buy intimidation from anyone. We expect the government to provide security in each and every polling station. I know the opponents are planning to threaten people in various polling stations. Danger. In terms of protecting our people, I wish them good luck.
Mgombea huru mwanamke pekee katika kinyang'anyiro hiki, Jasmine Linda, ambaye licha ya kupanga msafara wa magari ya kampeni, ameamua kutumia pikipiki kuwafikia wapiga kura mashinani.
Because we've reached a point where politics has even divided brothers from the same mother here in Kasipul. So peace is one of my main agenda because even if I have very good manifestos and there's no peace, implementing them will be just like a dream. So peace is one of the top most priority for me if I'm elected. I'll make sure peace first and then I talk of my manifestos. Yeah.
Kwa sasa ni jukumu ya wanakasipul kuchagua kiongozi wao awamu ya tatu chini ya masaa 48, huku wito ukitolewa kwa tume ya uchaguzi IEBC kufanya uchaguzi wa huru na haki. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay.
Kwingineko ni kwamba Spika wa Seneti Amason Kingi ameongoza kampeni za mgombea wa ODM Harrison Kombe katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Magarini. Kingi ambaye aliandamana na viongozi kutoka ODM, UDA na PA amedokeza kuwa kura ya Kombe itampa Rais William Ruto ujasiri na kuleta mipango ya maendeleo ya serikali katika eneo hilo. Akizungumza katika viwanja vya Sondoku Magarini, amesema kuwa miradi mingi ya maendeleo imesimama katika eneo hilo na kwamba ni Kombe tu atakayeifufua.
Tofauti za kisiasa kando, na tuje tuwape neno watu wetu wa Magarini.
Katika vita hivi, si vita peke yake vya Garama Kombe, Harrison Garama Kombe, si vita vyake peke yake, hapana, ni vita vya sisi sote kama viongozi wa hapa Pwani.
Mheshimiwa gavana wetu Mung'aro amepita sana hii Sabaki, amekuja mara nyingi sana hapa Sabaki, na akasema kwamba yeye kama gavana na serikali yake ya kaunti yuko tayari kushikana na wakazi wa Sabaki kuleta maendeleo Sabaki. Wanenaze Mung'aro? Wanenaze Mung'aro?
Wabunge wanaoegemea mrengo wa upinzani wameendeleza shutuma dhidi ya serikali kwa madai ya kutumia hela na rasilimali za umma kuwahonga wapiga kura. Wakizungumza kwenye hafla ya kampeni za chaguzi ndogo za wawakilishi wodi kule Nyansiongo, Nyamaiya na Ekerenyo katika kaunti ya Nyamira, viongozi hao wamewashauri wapiga kura kutoshawishika kutokana na rushwa.
Serikali ya UDA imebakisha mbinu moja tu, mbinu ya kutumia pesa ya kumwagia wananchi pesa. Lakini hata ukipatiwa shilingi 10,000, 10,000 kwa siku 30 ni pesa ngapi kwa kila siku? Si ni 300? Sasa ukipewa hata 100,000, hiyo itakutosha ikufikishe 2027. Pesa itasaidia Ruto ama inamwangusha? Serikali imeanguka ama serikali haijaanguka? Ruto must.
William Samoei Ruto amejua nguvu ya kupeana hongo hata kwa wabunge. Hiyo hongo usijaribu kuleta katika kinyang'anyiro cha MCA ya Ekerenyo Ward, kwa sababu tutakufinya, tutakufinya.
We are not going to allow you one extra minute in office in 2027. You have messed up the health system, you have messed up education, you are messing up the economy. Na wewe tunakuambia tumekufungulia njia expressway kutoka Nairobi mpaka Sugoi.
Wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako.
Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo, nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Ruto ni muongo si muongo?
Na kwingineko ni kwamba kandawala wa gari moshi pamoja na dereva wa trela wanauguza majeraha mabaya katika hospitali moja mjini Bungoma baada ya gari moshi na trela kugongana katika eneo la Pamus kwenye barabara kuu ya Bungoma kuelekea Mumias. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema dereva wa trela alipuuza king'ora cha gari moshi lililokuwa limekaribia kwenye makutano ya barabara na reli na kusababisha ajali hiyo.
Kuna trailer ilikuwa inatoka Kanduyi, kati alifika hapa, yeye hakusimama, alipita tu, ndio hii mkasa ikatendeka mahali hapa. Dereva mwenye ameumia sana ni dereva wa lori, ndiye hali ako hali ya mahututi, ako hospitali.
Najaribu kuambia madriver wenzetu, angalia barabara, speed yenye unakimbia nayo na uzito yenye umebeba. Usikimbie juu uliona mwingine pia alikuwa anakimbia hiyo speed. Jaribu ku avoid accident. Sasa ni December.
Ilipo hut on namna hiyo, wa trailer naye hakusikia kwamba trailer container inapika horn, ina hut on. So ikabidi alikuwa amekuja kwa mkazo kabisa kabisa, na garimoshi pia ilikuwa imekuja kwa mkazo, na ikatokea kwamba kupika emergency ikashindikana, wa trailer pia ikashindikana. Hivi vile vile ndivyo ilivyokongana.
Naam, kwingineko ni kwamba huduma ya kitaifa ya polisi iliongoza matembezi ya usalama barabarani na kuwataka Wakenya kuwa waangalifu barabarani msimu wa sherehe unapoanza. Mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imetoa wito kwa madereva kupanga safari zao vyema, kuepuka mwendo wa kasi na kutoendesha magari wakiwa walevi. Idara ya polisi inasema maafisa wa usalama wataongeza ukaguzi wa magari ili kuhakikisha wasafiri wanafika maeneo tofauti salama.
Our caution this December is, can we travel safely? Just plan our journeys. Take some time to plan your journey so that you don't do what? You don't speed on that road. Take your time to plan for your family. Can some members of the family travel differently with the rest of us, other than putting everyone in the same car? And when something happens, you lose a whole family.
I also want to indicate that all our traffic checks along major highways and all over the Republic, we will be having officers to check on wananchi. We still have roadblocks at specific areas. These roadblocks again checks the general security of travelers and even traffic cases. Therefore, we also urge wananchi, where there is a problem in the vehicles, public service vehicles they travel with, they are free to report even at those roadblocks and the traffic checks, so that all of us become responsible.
I want to take music to Kenya, this message of road safety during the festive season through music. And actually, as the police has mentioned, that next Sunday we are having the Songs of the Season concert. And this is about road safety. So we are inviting all Kenyans to come and listen to the songs. And throughout the festive season to January, these songs will be played on our media stations. And that is one of the ways we are going to reach a bigger audience with the messages of safety.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.
Karibu tena. Mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA imetoa wito kwa viongozi wa kidini na wazazi kote nchini kushirikiana kikamilifu katika juhudi za kukabiliana na matumizi ya vileo hasa miongoni mwa vijana. Kulingana na NACADA, viongozi wa dini na wazazi wana mchango mkubwa wa ushawishi katika malezi, kuelekeza tabia na kutoa mafunzo ya maadili muhimu kwa jamii. Kwa msingi huo, ushirikiano wao ni nguzo muhimu katika kuzuia na kupunguza kuenea kwa matumizi ya vileo.
Bishop, karibu. Viongozi wao ilikuwa tuwapangie mikutano mbalimbali.
Viongozi wa kidini ni washika dau muhimu katika kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya hapa nchini. Ndio manake mchana wa leo tumejiunga na dhehebu hili la kanisa la AIC kwa kikao hiki cha kina mama ili kuwahamasisha kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya.
Kama kanisa pia tutapanga mikutano katika vikundi mbalimbali vya wamama, vya wazee, ili pia tuwapee nafasi, tuje tupate nafasi pamoja ya wao kupeana mafunzo ili tusaidie watu wetu. Hasa vijijini tunajua kwamba watu wengi wamepotea, na inapofika Disemba kama hii tuna sherehe nyingi na watu wengi wanapotoshwa.
Tupate kuwasiliana hata na mashule zetu, tuwasiliane na makanisa, tuone jinsi vile tunaweza kusaidia vijana wetu. Kwa hakika tunalia kama wamama, watoto wetu wamepotea, wengi sana wamepotea kwa sababu ya ulevi, na imekuwa ni changamoto sana.
Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu za saa 7 mchana. Makala ya Football 90 yanakujia hivi punde. Asante sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa heri.